Point ni zaidi ya habari.
Habari za asubuhi mtazamaji wa nPoint, ni kukaribishe tena asubuhi ya leo katika dondoo za magazeti ambayo yametufikia mezani asubuhi hii, ikiwa ni Alhamisi ya tarehe 22 Septemba 2022. Mimi naitwa Mbonea Daniel. Tafadhali tuwe pamoja kuanzia mwanzo mpaka pale ambapo nitakuwa nahitimisha. Kwa kwanza tuanze na gazeti la Habari Leo ambalo lenyewe limeandika Tanzania Msumbiji kuongeza biashara, utasoma katika ukurasa wa pili. Lakini Majaliwa aagiza watendaji kulinda amani, utasoma katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Habari Leo. Balozi Rupia kuzikwa kesho da, utasoma ukurasa wa 4. Lakini fursa Mbwerere Ulaya, haya utasoma katika ukurasa wa 3 kujua ni fursa gani ambazo Watanzania mnaweza kuzikimbilia huko Ulaya. Utasoma gazeti lako la Habari Leo kupata undani zaidi katika habari ambazo zimeweza kupewa uzito zaidi katika kurasa za mbele kabisa kwenye habari ile, kwenye gazeti hili la Habari Leo. Lakini gazeti la Mwanahabari lenyewe limeandika Bashungwa awaagiza wakurugenzi halmashauri, awataka kusimamia kutenga 10% ya makusanyo ya fedha kuhamishia kwenye maboresho miundombinu ya barabara. Haya, utasoma hapo katika gazeti lako la Mwanahabari. Lakini Dr. Mpango ateta na mkuu wa shirika la maendeleo ya kimataifa USAID, Samia Philip Nyusi wafungua fursa katika uwekezaji. Utasoma vizuri katika gazeti hili la Mwanahabari. Pata nakala yako ili uweze kujua kile kilichoandikwa kwa undani zaidi. Wamachinga wenyewe wameandika Tanzania Msumbiji waunganisha nguvu, utasoma hapo kwa kina. Lakini Bashungwa atuma tena maagizo halmashauri, ni habari ambayo pia imerudiwa ama kuandikwa tena katika gazeti hili la Wamachinga. Lakini gazeti la Mwananchi lenyewe limeandika sakata la tozo bado kichomi, utasoma hapo habari ambayo imepewa uzito zaidi katika gazeti hili. Lakini vijana wanne wauawa tukio la uporaji wa ng'ombe, ukurasa wa 3 utasoma kwa kina zaidi katika gazeti hili la Mwananchi. Ndugu aliyedaiwa kujinyonga wajitokeza, miaka 20 bado panyarodi ni wale wale. Haya, utasoma kwa kina zaidi katika gazeti la Mwananchi ili uweze kujua vile vilivyoandikwa zaidi ama habari ambazo zimeandikwa kwa undani zaidi kwenye gazeti hili. Tanzania Leo lenyewe limeandika Rais Samia Nyusi waandika historia, aanza ziara ya siku 3 nchini Msumbiji kushirikiana sekta za elimu, maji, ujenzi, kubadilishana wanafunzi wa elimu ya juu. Utasoma hapo katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Tanzania Leo. CCM chama cha CPV wateta mambo mazito Zanzibar, utasoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tanzania Leo. Ukiachana gazeti la Tanzania Leo, tuangalie gazeti la Uhuru ambalo lenyewe limeandika Rais Samia Nyusi wateta mambo 6. Mambo gani hayo? Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa kina zaidi kuyafahamu hayo 6 ambayo Rais Samia ameweza kuteta na Rais Nyusi kule Msumbiji. Pata nakala yako uweze kusoma kwa kina zaidi. Lakini Majaliwa awataka viongozi wa dini kuienzi amani. Ukurasa wa 3 utaipata habari hiyo na utaisoma kwa kina zaidi. Treni ya kisasa da Moro rasmi mwakani, utasoma katika habari hii ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru. Gazeti la Zanzibar Leo lenye limeandika Samia tuna mengi ya kushirikiana na Msumbiji. Dr. Shein apongeza mahusiano CCM na CPV. Utasoma kwa kina hapo katika gazeti la Zanzibar Leo. Lakini tukiachana na Zanzibar Leo, tuangalie Nipashe wenyewe wameandika bunge la agiza benki simu zibanwe tozo. Haya, tusoma hapo. Lakini Tanzania Msumbiji kupambana na ugaidi. Wafugaji kuku walia udumavu wa vifaranga. Utasoma pia hapo katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Tanzania Daima lenyewe limeandika mwiba wa tozo bado haujatoka. Haya, utasoma hapo habari ambayo imepewa uzito zaidi. Lakini katika habari picha kwenye gazeti la Tanzania Daima utaona hapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia akiwa anakagua gwaride nadhani pale alipofika kule katika nchi ya Msumbiji baada ya kuwasili pale. Haya, utasoma kwa kina zaidi. Lakini vigogo CCM wachapana hadharani, utasoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Wazamiaji walowezi waingia mtegoni, utasoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Tanzania Daima. Majira wenyewe wameandika Rais Samia Nyusi kuimarisha usalama, Wasaini makubaliano ya eneo la usalama na ulinzi pamoja na eneo la utafutaji na uokoaji kuendelea kulinda mipaka. Haya, katika ukurasa wa 4 utasoma hapo kwenye gazeti la Majira. Bilioni 100 kujenga vyuo wilaya 62 nchini. Balozi Rupia kuzikwa Ijumaa hii. Haya, utasoma pia hapo katika gazeti la Majira kwa undani zaidi wa habari ambazo zimeweza kupewa uzito zaidi katika magazeti ya leo. Kwa haraka haraka tuangalie magazeti ya leo katika habari za michezo na burudani, ambapo gazeti la Habari Leo kwenye michezo na burudani limeandika Simba yaipania Mbeya City, utasoma hapo, lakini Serengeti Girls ahadi nono. Hayo utasoma pia hapo katika gazeti la Habari Leo kwenye habari za michezo na burudani. Mwanahabari kwenye michezo lenyewe limeandika Ruvu Shooting, tumejipanga kufanya vizuri, tunasoma hapo pia, lakini kocha Taifa Stars abeba matumaini kimataifa. Haya, utasoma pia hapo katika gazeti la Mwanahabari. Gazeti la Wamachinga kwenye habari za michezo na burudani lenyewe limeandika Twaha Kiduku, Karim Mandonga wapeleka shangwe Mtwara. Haya, Nabi ahidi kutumia dakika 90 kuwamaliza Al Hilal ligi ya mabingwa. Haya, tutasoma kwa kina katika magazeti ya leo, lakini mpaka kufikia hapo mimi nafika tamati hivyo katika dondoo hizi za magazeti asubuhi hii. Ni kuombe tu ya kwamba endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la nPoint TZ, lakini YouTube utatupata kama nPoint. Hadi wakati mwingine, uwe na asubuhi njema. Mimi naitwa Mbonea Daniel.